Ndio walioambulia wenyeji wa kaunti ya Nyandarua. Maeneo ya flyover huko Kinangop na miji mingine kama Injinia, Miharati, Ol Kalou, Maili 4 na Ndaragwa isikalike. Shughuli zikitatizika na ghadhabu kuonyeshwa hadharani. Mwishowe watu wawili walipigwa risasi, mmoja akifariki na mwingine kusalia hospitalini akiuguza majeraha. Yote haya kusisitiza kauli yao kuwa Faith Gitau ndiye aliyeibuka mshindi katika kinyang'anyiro cha kaunti ya Nyandarua, kiti cha mwakilishi wa wanawake kwa tiketi ya Jubilee. Wenyeji wakiitaka Jubilee kumpa Gitau cheti ili aweze kuwania kiti hicho Agosti tarehe 8.
Tunashindwa ni wapi huyu mtu amepitia. Amepitia wapi mpaka jana usiku kukasemekana ati sijui ameshinda, sijui Wanjiku ameshinda, sio Faith ameshinda tena. Tunataka kujua ni kwa nini walitatua hii maneno usiku, jana usiku.
Kama no Faith, no Jubilee. Na tunasema hivi, Wanjiku, tunasema Faith apewe na tutawaonyesha mahasira yetu mwezi wa 8 kama Faith hatapatiwa certificate.
Tukiapenda hiyo certificate ya Jubilee kama vile tulivyopiga kura ipatiwe Faith Wairimu Gitau.
Jopo la rufaa la chama cha Jubilee kilikuwa kimemtangaza Gitau kama mshindi kwa kura 106,098 dhidi ya 70,765 za Wanjiku, lakini Wanjiku akaenda mahakamani kupinga hatua hiyo. Jopo la kutatua mizozo ya kisiasa likiagiza chama cha Jubilee kumpa Wanjiku cheti cha uteuzi na kubatilisha uteuzi wa Gitau kwa sababu ya kuchomwa kwa baadhi ya karatasi za kupigia kura. Viongozi wa kaunti hiyo wakimpigia upatu Gitau.
Hata ingawa vile vile kuna zile forms ambazo zilisainiwa katika polling stations na kila candidate na kila, I mean, na kila agents wa candidates katika polling stations zote, polling stations. Kwa hivyo kama kuna mtu ambaye angependa labda kutafuta haki iko wapi, hizo makaratasi ziko.
Wengine waliopata vyeti vyao ni wale watakaopeperusha bendera ya Jubilee katika kaunti ya Murang'a, Kajiado, Kirinyaga, Kericho na Narok. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.